Angalia mechi na Fountain Gate tumwapa sisi wale.
So mechi iliwapalia mpaka dakika 100 na
Ametupalia wapi bana wewe? Walipiga shoot. Wale walipiga shoot on target hata moja. Dakika 90. Walipiga shoot on target wale dakika 90. Alafu wengi sana wanashindwa kuelewa. Umeona hii Simba hii? Hii Simba tokea ende pre-season haijawahi kucheza mechi haijafunga goli.
tangu pre-season.
Tokea pre-season Misri, si hatujawahi kucheza mechi hatujafunga goli. Simba ndio timu pekee na miezi mitano haijafungwa mpaka sasa. Tokea tulivyodhulumiwa na Kayoko.
Na Kayoko ameonekana jana.
Ameonekana, lakini mimi ukiniambia Kayoko na shetani, mi bora shetani kuliko Kayoko. Sababu Kayoko hapana.
ROJASMKONO, twende taratibu bwana.
Kayoko hapana. Yaani Kayoko yule kafanya kitu kimoja kibaya sana. Yaani yule over na shetani.
Amerejea sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya shirikisho huenda tunaweza kumuona katika mchezo ya Simba.
Amerejea. Yule alikuwa harejei. Ila kuna chombo kimoja kilimpigia sana promo. Amekosea mtoto tu. Haiwezekani, unakosea mara ya kwanza, unakosea mara ya pili, unakosea mara ya tatu. Na ndio maana hata ukiangalia kuna kesi, kuna zile kesi za kukusudia. Unazijua? Kesi za kukusudia mtu unampiga zaidi ya mara 4. Hiyo ukienda moja kwa moja unafungwa. Lakini kuna zile kesi ambazo bana mimi huyu nimemuumiza pasipo kukusudia. Hakimu anaweza akakuachia, unaangalia kweli tukio lenyewe lilitokea, hakimu anakuachia. Sio Kayoko. Mimi ukiniambia Kayoko na shetani, yani bora shetani kwa sababu shetani Mwenyezi Mungu yule sisi alisema katika Qurani. Mkiniamini mimi shetani hawezi kukufuata. Shetani yupo kukutoa sehemu sahihi, kukupeleka sehemu pabaya. Ndio sasa na Kayoko. Si Kayoko katutoa sehemu ambayo tulikuwa sahihi.
Mlikuwa juu kileleni.
Tulikuwa juu kileleni, katushusha yeye kwa nguvu zake na mamlaka yake. Sasa mimi nitakaa nitampenda Kayoko. Si Ramadhani Kayoko yule. Na huu ndo mwezi wake aliozaliwa. Japokuwa katika miezi minne ya mitukufu huu sio. Ila sisi tumeupaisha kutokana huu umeshuka Qurani. Lakini yule hafai. Yaani yule Kayoko, Ramadhani Kayoko na shetani, yule bora shetani kuliko yule. Yaani yule kachukua haki ya mtu mara 4. Yaani mtu na tukio linatokea ya kwanza anaacha, ya pili anaacha, ya tatu anaacha yule mtu. Hata kama unapenda sio hivyo. Hata kama umepewa hela sio hivyo. Mara moja utasema huyu bana kagafilika binadamu kama binadamu wengine. Si umeelewa? Kwa sababu hakuna kiumbe kisichokosea, lakini sio kwa Kayoko.
Kwa unahisi Kayoko alifanya makusudi?
Alifanya makusudi.
Ila kila mtu anatakiwa kusamehewa.
Sasa tunasamehe kwa aina gani ya kusamehe? Yule pale amefanya makusudi. Yaani kuna zile kusamehe zipo. Si umeelewa vizuri? Hata kwa Mungu unasamehe, lakini kuna dhambi zake. Eti umekula mali za watoto yatima, wewe Mungu akusamehe? Yaani baba katafuta mali kawachia watoto wake, afu wewe unaenda unawadhulumu wale watoto. Alafu leo tunaenda kuswali mpaka sigida inatoka inawaka, alafu anataka Mungu akusamehe. Kila mali za watoto yatima Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe. Ukimpa mke wako mwenzako, bwana mimi mke wangu Rajabu Mkono nampa Shebi Simba, Mungu hawezi kukusamehe. Kwa sababu kwanza ni haramu. Yaani kuna vitu vingine Mungu hasamei. Kwa hiyo Kayoko yule hafai. Yaani yule Kayoko na shetani, yaani bora shetani kuliko Kayoko. Mimi nakwambia.
Kesho mnaenda kucheza mchezo wenu wa kiporo dhidi ya Dodoma Jiji. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Sisi mimi labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kwenye hii ligi hakuna timu ya kuifunga Simba Sports. Kwenye hii ligi. Ila watu wanaforce tucheze kama wanavyotaka wao. Lakini ukifuatilia Simba, hakuna timu ambayo inaweza ikapishana na Simba, haipo. Hiyo mechi ishaisha. Tusubirie mechi ya dabi, watapanga nini tena TFF. Waandishi juzi walisema oh, Zamalek kapewa pointi 3 na magoli 3, wakasome msimamo wa Misri. Wamepewa. Bodi imekimbia mpaka leo. Bodi ya Misri yenyewe imekimbia. Imesema hii ngoma ngumu kwa sababu wale jamaa kule wanashikilia ule mpira pale Misri 80%. Na wamesema mkuletea ujinga si ligi yenyewe hatuchezi. Sasa wewe kama sasa hivi asipocheza Simba ligi mpira utakuwa na ladha. Kwa sababu ukiangalia mpira wenyewe wote kadhamini GSM. Sasa wewe utoke hapo kaangalia Yanga unaangalia nini? Mimi Yanga siwezi kuangalia. Mimi Yanga nitaikubali mpaka yani atakapotoa udhamini wa GSM. Mimi kama Rajabu Mkono, mimi nitaikubali Yanga mpaka atakapotoa udhamini wa GSM katika vilabu vingine.
Kwani GSM wanafanya makosa kuvidhamini vilabu vingine?
Hivi wewe nikuulize swali.
Kuna baadhi ya vilabu vilikosa kwenda katika michuano ya kimataifa, kwa mfano biashara, kutokana na kutokuwa na fedha za kujikimu.
Sasa mimi labda naomba nikuulize swali moja. Kwani Tabora kadhaminiwa na GSM?
Alidhaminiwa na GSM.
Ameshindwa kusafiri?
Anasafiri, lakini vilabu kuviondoa Simba na Yanga na Azam, hali zao kiuchumi sio vizuri kiuchumi.
Hajamfunga Yanga? Aliwapandisha yeye ligi kuu? Aliwapandisha GSM?
Walipanda wenyewe.
Sasa wewe kwa nini unakuja kumdhamini?
Ameona fursa ya kuwekeza.
Toka Yanga, dhamini wale. Yule sana gombania ubingwa na Yanga.
Tabora hana uwezo kuchukua ubingwa. Tabora sio hao wala wadhamini, hana uwezo kuchukua ubingwa. Wale kazi yao ni kumharibia Simba tu. Na ndio maana mechi yote ambayo inahusisha mechi ya Simba na GSM, timu yote ya GSM, mechi ni ngumu, mechi tough. Mimi kama Rajabu Mkono sikatai. Lakini nitamkubali Yanga mpaka atakapotoa udhamini wa timu 9. Hapo nitasema kweli Yanga wako vizuri. Na ndio maana hata kuna mwamba mmoja anaitwa Baraka Yanga, sio kama unamfuatilia eh. Jana aliojiwa pale KMC. Aliongea lakini akasema timu yake anaipenda sana. Lakini anaumizwa GSM ikishinda watu wanasema hizi timu za GSM. Yule brother ana akili sana yule. Unajua yule jamaa anaona mbali sana. Yaani timu yake iko vizuri na inashinda, lakini watu Yanga ikishinda anasema timu nyingi za GSM. Kwa hiyo amemwomba GSM mwakani atoe udhamini, na akitoa udhamini ubingwa apate. Haki ya Mungu nakwambia, hata miaka 20 mbele ubingwa apate GSM. Hii umeona nchi? Hii nchi ni watu wa mpira, ni Simba Sports. Yaani hii mikoa yote ni Simba Sports. Yaani kwa hii Tanzania ukimtoa Pamba, hakuna timu yote ya mkoani ambayo inaweza ikamkazia Simba Sports. Na wale Pamba kidogo wana viashiria vya usimba wa Uyanga. Singida yule pale tokea pale daraja ashaye kumfunga Simba. Na wanakuna kichwa kila siku namna hii, yani kichwa kinawaka moto. Washaye kumfunga.
Hapana.
Sasa
Rogers Mkono, mbio za ubingwa hivi sasa unazionaje?
mbio za ubingwa, alafu magojo ngoma hii ngoma hii ngoma imekaa vizuri. Sisi tumebakisha mechi ngapi? 9. Sisi tunaua zote. Tunaua mechi zote 8. Alafu mechi ya mwisho hiyo na watani wetu Yanga. Kwa hiyo wasipokuja tu si mabingwa.
Kwa unaitaka ile dabi iwe ni mechi ya mwisho.
Na wao wenyewe wanajua. Wanafikiri wenyewe hawajui. Yaani wao wenyewe wako sasa wanajua. Yaani mechi ya Yanga wasipokuja si mabingwa. Kwa sababu kwanza sisi lazima twende tukafanye mazoezi. Yaani sisi lazima tukafanye mazoezi. Yaani kama kipango labda tarehe mwezi wa 4 tarehe 20, si tarehe 19 tuko pale. Kama muda saa 10 sisi tunaingia pale saa 10.
Mnaenda kufanya.
Tena kufanya mazoezi. Wakituzuia tuchezi tena. Sisi hatutaki kuishi kwa mazoea, si sheria zifuatwe.
Mtagoma tena.
Kwani si Azamu sisi tunatoka na mbili mbili pesa alifanya mazoezi. Tulimkataza, si haki yake. Kwa hiyo asipokuja si mabingwa. Na akija tunamfunga. Sijui umeelewa vizuri.
Kwa atachagua mwenyewe.
Yaani atachagua mwenyewe, aje afungwe au asije si bingwa. Muona ubaya ubwela wa 11,000 zinafanya kazi.
Chaguo ni lake sasa.
Chaguo ni kwake yeye. Hiyo mechi inayokuja. Sisi tunaua zote 8 zilizobakia. Inabakia moja.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba hivyo?
Simba ndio timu pekee ambaye haijawahi kucheza mechi haijafunga goli. Simba ndio timu pekee ligi hii haijawahi kumaliza dakika 90 haijafunga goli. Sio hapa tu, tokea pre-season. Tokea pre-season Misri. Mechi zote za pre-season tumeshinda goli. Tukaja mechi za shirikisho kwenye makundi, mechi 6 tumefunga goli 11. Alafu unakaa umekula ugali na samaki. Maana kuna samaki wengine wale ukila unakupa hauna akili vizuri kama pono unalala tu. Unasema Simba mbovu.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema Simba angecheza dabi dhidi ya Yanga basi ingempa picha sahihi kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Masry.
Kwani Yanga ndio wana timu bora?
Hey, yani ingekuwa ni kipimo sahihi kwa
Ameenda klabu bingwa. Kipimo sahihi gani? Sisi tuko vizuri before, sisi namba 6 barani Afrika. Sisi tunacheza na mtu yoyote barani Afrika, ila kutuletea ujinga na sisi ndio tunakuletea ubaya ubwela. Yaani sio kutuletea tu ujinga, sisi ndio tunaosha ubaya ubwela. Ngo wale. Yaani sisi sio kutuletea tu ujinga, sisi tunaweka ubaya ubwela. Mimi nimecheza na National bingwa namba 1 barani Afrika, mimi nikae nimuogope Yanga Afrika. Na hiyo mechi nakwambia sisi hapo ndo mabingwa. Yaani wakija wanafungwa kwa sababu sisi ndo tunafanya mazoezi. Na asipokuja sisi tunapewa pointi 3. Sasa watachagua wao.
Wasuse
Si mabingwa. Na wakija wanafungwa. Sisi Yanga ametufunga nje ya uwanja, wewe ujinga ujinga tulikuwa mwingi. Sio kwa wale sasa hivi kama ile 11,000 ubaya ubwela. Yanga hatoki hata kwa bakora.
Yanga hii ya Ikangarombo.
Yanga Kangalombo mchezaji bwana wewe. Sasa wewe rafiki yangu wewe unakaa namba mimi Kangalombo mchezaji.
Sasa hujamuona jana Piga bonge moja la acrobatic.
Hivi mimi wewe nikuulize swali. Unajua watu wengi wanasema Simba haiko vizuri. Sawa, tuanze kuchambua mchezaji mmoja mmoja. Pimpi Kamara namba 1 mbovu. Shomari Kapombe mbovu. Aje mwandishi wa habari yeyote unamjua wewe wa Yanga wa nani, aje tuseme bwana wewe Pimpi Kamara mbovu sio golikipa. Aje mwandishi wote aseme bwana Shomari Kapombe mbovu sio fullback namba 2 bora kwa muda wote. Mimi umeona mimi mpaka napata akili timamu. Sijawahi kuona fullback namba 2 kama Shomari Kapombe. Sijawahi kuona. Aje atuambie bwana Shomari Kapombe mbovu. Aje atuambie Mohamed Hussein mbovu. Aje atuambie Chemaloni Fondo hafai. Aje atuambie kuna mwamba mmoja alikuwa hajulikani huyo.
Abdulrazak Hamza huyo. Sasa utamvalisha Dickson Job fullback mfupi. Kwanza hakuna fullback mfupi duniani.
Lakini kazi yake si unaiona uwanjani?
Kazi yake ipi? Sisi tulikuwa hatuna watu bana wewe. Hivi sasa hivi uweke Job na Hamza unaenda na nani? Yaani wewe sasa hivi uweke Job na Hamza unaenda na nani? Haya namba 6. Yaani Khalid Aucho ana miaka 40 umvalisha na Yusuf Kagoma. Khalid Aucho umvalisha na Yusuf Kagoma. Mzuri lakini hana quality ya kushindana na Yusuf Kagoma uwanjani dakika 90, uwezo hana. Mi pale miaka yote mimi pale mimi mchezo wangu pale mimi ni mmoja tu. Bas. Yanga Afrika. Mimi ukitaja Yanga yote mimi mchezo wangu mmoja tu. Namba 7 wao. Bas.
Max.
Bas. Yaani ile Yanga nzima wachezaji wao wote si 30 wana. Mimi mchezaji wangu mmoja tu, Maxi Mpia Nzengeli peke yake. Mimi watu kunegea Aziz Ki na jana nichezo huwa goli 15. Goli 10 assist 5. Chama mwenyewe kafeli. Ukija winga Yanga hawana winga. Yanga wana winga. Ukija namba 6 na Yusuf Kagoma. Ukija namba 8 utachagua wewe Debora Fernandez Mavambo au Papi Ngoma. Ukija fullback namba 3 na fullback namba 3 bora kuliko wote nchi hii. Sio umeelewa? Kwa hiyo ukija njoo tu na labda na jaziba zako, hasira zako, labda umepewa bahasha, umepewa futari kama hivyo, unaenda unaongeongea mabaya Simba. Kwa sababu watu sasa hivi wengine kujishughulisha hawawezi. Wewe usimuona sasa hivi machawa analipwa hela. Kwani machawa alipwa hela?
Wanaokota.
Wewe umepoa, wewe umepoa. Ala. Unapewa 100,000.
Shukrani sana mkono.
Karibu bwana, karibu sana. Tunaendelea kupambana. Tunapambania Simba yetu.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Wewe.